Aliyekuwa msanii na mfanyakazi wa Wasafi Media chini ya mkurugenzi wake Diamond Platnumz Simba, huyu si mwingine ni Revocatus Chipando, anajulikana kama Baba Levo, ambaye kwa sasa ni mbunge wa Kigoma mjini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Katika ziara yake wakati akiomba kura kwa wananchi, alizungumzia hadharani kero ya barabara mbovu chafu zenye vumbi na mitaro ya maji taka kila kona ya Kigoma mjini, na kusema yeye ni chawa kibarabara, ataifuta vumbi Kigoma yote, vumbi halitakuwepo milele na milele. Kusema wananchi wanapata tabu na shida kwa sababu ya miundombinu mibovu inayopatikana Kigoma mjini, na kuahidi ataifanya Kigoma mjini ifanane na Dubai ama Amerika ikiwezekana. Hii ndio video inayomuonesha jitihada katika zile ahadi zake alizozitoa kipindi anaomba ridhaa kwa wananchi kuwa mbunge wa Kigoma mjini. Kumbuka mpaka sasa Baba Levo ndiye mbunge pekee anayeonyesha kuanza kutimiza ahadi zake kwa wananchi wa Kigoma mjini. Mwanzo alianza kwa kugawa madaftari kwa wanafunzi wa shule za Kigoma mjini, bodaboda kwa vijana kama sehemu ya kuwanyanyua vijana na kuunga mkono Wizara ya Vijana na Maendeleo nchini, meza za kufanyia biashara kwa wakina mama eneo la sokoni, na gari za kufanyia sherehe mbalimbali bila kulipia, na kuwapa wananchi sanda bure kwa ajili ya mazishi Kigoma mjini.
Aliyekuambia Baba Levo hawezi kupiga gia ya mtambo, sasa utaona. Asante sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Kigoma mambo ni mazuri sana. Mambo ni mazuri. Mungu anasaidia. Ni kazi ya kuitoa Kigoma kutoka kwenye barabara za vumbi kwenda kwenye lami. Mwenyezi Mungu ni mwema. Kigoma, serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan na waziri wake Shemdoe, tunashukuru sana. Kigoma mambo ni mazuri. Sasa kwa turudi nyuma. Kinyume nyume. Asante sana, Mungu ni mwema. Barabara ya Baptist Kigoma, kazi inaendelea na tunahakikisha tunasimamia jino kwa jino, jicho kwa jicho, kuhakikisha ujenzi wa barabara unaendelea hapa Katubuka. Mwenyezi Mungu atusaidie, endelea kumlinda mama yangu Samia Suluhu Hassan, endelea kumpa nguvu mama yangu Samia Suluhu Hassan, endelea kumlinda waziri wa TAMISEMI Shemdoe, aendelee kuleta lami katika mji wa Kigoma. Asante sana, asante sana Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Ni AI sio baba baba. Mwambie baba mtaalamu fundi maji. Haya, hamna shida. Mheshimiwa. Asante. Kuja hapa ndugu yangu operator. Sawa. Nimemaliza. Hili linaendaje? Ndio bana. Nielekeze. Mungu ni mwema, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuko tunapiga gia mitambo kwa sababu lazima tusimamie kila kitu kinachofanyika katika mji wetu wa Kigoma. Tutafanya wenyewe, tutatengeneza wenyewe, barabara ni za kwetu sisi wenyewe. Mungu ni mwema sana. Ngoja nirudi nyuma. Nasikia raha sana. Kwa mara ya kwanza kupitia miradi ambayo naitengeneza katika mji wa Kigoma mjini. Sasa tuna uwezo wa kutengeneza wenyewe watoto wa Kigoma na gia tunapiga wenyewe. Nashukuru sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, kazi kubwa inaifanya. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, tunapiga gia wenyewe, tunafanya kazi wenyewe na tunahakikisha kila kitu kinakwenda kwenye mstari wake. Mimi Baba Levo niko hapo kwenye barabara ya hapa Nazareti Baptisti kutokea Katubuka, na nahakikisha kila kitu kinafanyika kwenye mstari wake. Asante Mungu, asante Dr. Samia. Thank you.
Pitia wanatokeza hapo. Ni maji. Pipe nyuma yake. Baba, mambo vipi? Kama kawaida. Kama kawaida. Bwana, sio mchezo. Ndio. Tunakomaa hii kuweka mambo sawa sawa.
Hapa mimi ndo mwenyekiti wa afisa usafirishaji ile eneo.
Mambo yanaendaje? Niko vizuri. Bwana, tunapambana. Tunapambana. Tunapambana ili eneo ili tuhakikishe linakuwa tunapata lami hapa.
Sawa.
Na najua kwa sasa hivi
Mheshimiwa, ukiona watu wanafanya hivyo jua unapendwa. Acha wakuite, acha waongee.
Lengo kubwa la kutengeneza hii barabara ni kwa sababu tunaona mkakati wa kuanza kuyatoa ya maji, au unaona kama unavyosuasua na barabara imefunga. Kwa hii imetumika kama diversion. Lakini diversion hii ni barabara ambayo ni kubwa, inajulikana miaka yote. Imekuwa ni mbovu sana. Kwa tumekomaa, tunapata lami, tutapata lami na taa zake kwa ajili ya kuhakikisha watu wa kutoka eneo hili kujiunga na watu wa Nazareti wanapita kwa amani na furaha na upendo. Maana kwa sasa hivi kutakuwa na changamoto diversion, shida na vitu vingine, lakini ni changamoto ya muda mfupi, kwa sababu hii barabara inatakiwa ikabidhiwe ndani ya miezi miwili iliyobakia. Wao wameshakabidhi na sisi tuweze kuendelea na kuitumia. Kwa kama kuna lolote ambalo mnaliona kwenu ni kama changamoto, tuvumilie, kwa sababu ni kwa muda mfupi tutakuwa tumemaliza. Na changamoto tunayopitia sasa hivi kwa miezi miwili ni ya muda mfupi zaidi ya changamoto ambayo tulikuwa tunaipitia kwa miaka yote. Barabara hii ikiwa na mashimo na maji hayana sehemu ya kwenda, tafsiri yake maji sometimes yanaenda kuingia kwenye nyumba za watu wengine. Si kama tunaelewana vizuri? Lakini kama kuna mtu yoyote ana maoni, ana maswali, kwa sababu bado ujenzi unaendelea, ni vyema mtoe maoni yenu mapema, ili kama kuna kitu kinatakiwa kirekebishwe, kirekebishwe mapema, isiwe baadaye kuja kuleta lawama na vitu vingine kama hivyo. Tuko sawa sawa? Ndio.
Sasa hizi tunashukuru sana Mheshimiwa Mbunge kuonyesha upendo.
Salama. Ndio.
Kwa kweli una upendo na sisi. Tunakushukuru sana. Maoni yetu ni kwamba tulikuwa tunaomba hili swala lisiishie hapa, yani likamilike.
Ndio.
Kwamba likienda taratibu shughuli zinasimama. Kuna biashara, hizi zote ni biashara. Kwa sababu ile barabara ilivyofungwa wengi tulihamia huko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo biashara zinategemea hii hapa barabara.
Ndio.
Kwa shauku yetu tunahitaji tuone hii barabara ikiwahi kukamilika kwa wakati.
Yeah.
Sisi tunakutegemea wewe na tumekuchagua wewe ili uweze kutusaidia sisi.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuomba kabisa uweze kupambana kwa hali na mali. Unavyojua wewe, tumekukabidhi hii shughuli wewe.
Yeah.
Tunahitaji tuone mafanikio.
Na ndio maana nimekuja na bosi. Huyu ni bosi wa TARURA.
Njoo huku kiongozi.
Huyu ukinibana mimi nambana huyu ndugu yangu. Umesikia? Bali hii hatutaki delay kwa sababu kama hela zipo, kila kitu kipo. Tukimbize iishe, isiwe kama mtaro ule wa nani wakatubuka. Mara wanajenga, mara wanabeba vifaa wanaenda navyo, mara hatutaki kuona hicho kitu.
Nawapata, nawapata.
Hapa sasa mpaka mwezi wa 5 wa mwezi wa 5. Haya, mpaka mwezi wa 5 ndugu yangu. Nashukuru sana. Sasa baada ya mwezi wa 5 mimi ndo nitakufa na koti. Najua vizuri kwenye swala la ufuatiliaji, lakini kiuhalisia tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupitishia hela za ujenzi wa hii barabara. Tunashukuru sana, na mama aendelee kutuletea sisi barabara kwa sababu sisi kwetu barabara za lami zina uhitaji zaidi kuliko barabara za vumbi, barabara za mola. Tunahitaji lami. Na mimi nimeshaambia TARURA, nikiona TARURA kwenye maandiko yao wameleta bungeni wanaomba barabara za kufungua, sio za vumbi. Yaani mjue kabisa hizo barabara za vumbi mtaziconvert tupate lami. Wala tuconvert kilomita 10 tupate kilomita 2 za lami. Nakwambia kweli mtaviona. Wala hatutaki vumbi. Unabadilisha tu lugha, unaweka Kiingereza. Barabara ya Molam. Molam ni vumbi, ni matope. Sema barabara za tope. Hatutaki barabara za hivyo, au sio? Ndio, kuna mtu mbona kwa mkono mwingine hapa.
Nilikuwa nauliza kidogo mheshimiwa. Sisi hapa tunakushukuru kwanza. Lakini sisi tunachoulizia kuhusu swala letu la maji hapo chini.
Maji yakatubuka.
Maji yakatubuka.
Hivi maji yakatubuka iko kweli. Shida ni nini? Kuna shida.
Naomba nilisemee. Na tumelisemea juzi nilipokuwa hapo, waliokuwepo mmelisikia.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia D&A Television. Mimi hapa naitwa Morgan Kalisa. Subscribe, like, comment na share ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu nyingi zinazotokea hapa. Tukutane tena nyakati nyingine.